Na maeneo jirani wamehimizwa kuchukua tahadhari wanaposhughulikia mifugo. Hii ni baada ya vipimo vya utafiti kuonyesha baadhi ya mifugo wameathirika na homa ya bonde la ufa. Akizungumza na wanahabari, naibu gavana wa Isiolo James Lowassa amewahimiza wakazi kuchemsha nyama na maziwa kabla ya matumizi kama hatua ya kuzuia maambukizi.
Kuhamasisha watu kuhusu ugonjwa ili waelewe vile inaenezwa na umbu. Hii ni ugonjwa inaitwa zoonotic disease ambayo inaweza enea kutoka wanyama mpaka kwa binadamu. Kwa hivyo ili watu waweze kujua kuelewa ugonjwa huu kwa sana. Hii ni ugonjwa huu unatokea baada ya mvua. Tumewahi kuwa nao wakati ya ile El Nino ya 1997 ilitumiza sana, lakini juzi pia tukapata hiyo ugonjwa, na vile tumepata kwa kaunti jirani, hatungependa watu wetu waumie. Kwa hivyo lazima tujitayarishe na tuhakikishe kwa binadamu wajapata hiyo ugonjwa, na sisi tunaweka watu wetu mbele, tumeprioritize watu wetu kwa upande wa health kwa ziweze kuwa affected, kwa sababu ni ugonjwa ambayo inaweza toka kwa wanyama. Kati ya ile El Nino ya 1997 ilitumiza sana, lakini juzi pia tukapata hiyo ugonjwa, na vile tumepata kwa kaunti jirani, hatungependa watu wetu waumie. Kwa hivyo lazima tujitayarishe na tuhakikishe kuwa binadamu wajapata hiyo ugonjwa, na sisi tunaweka watu wetu mbele, tumeprioritize watu wetu kwa upande wa health kwa ziweze kuwa affected, kwa sababu ni ugonjwa ambayo inaweza toka kwa wanyama ikuja kwa binadamu kwa kupitia hiyo maziwa, kwa kupitia hata labda kutumia hiyo labda products na pia kwa kupitia hata umbu. Na timu yetu ambayo iko hapa kwa county government, tuko na watu wa department ya human health ambayo mimi nasimamia. Kuna watu wa livestock veterinary services ambaye pia wako hapa, na pia wa environment ambao wako under our CC wa maji na environment. Kwa hivyo ni mchanganyiko ya vikundi vingi ambayo kwa sasa tunataka kufanya kazi ambayo inaenea na kila kitu iwe captured. Hakuna tena kufanya kazi kando kando. Mambo ya health ifanywe kama teamwork.
Matibabu ya mifugo juzi wameweza kwenda mashinani wakachukua zile animal samples, tukafanya utafiti kidogo na tukaona kwamba kuna ugonjwa ili la Rift Valley Fever. Na siku ya leo ile jukumu kubwa kabisa ni kuleta mashirika pamoja na idara pamoja, tukiwa na wafadhili wetu ambao ni AMREF kama vile mnawaona hapa, Action Against Hunger ACF, tuko na VSF, wote wamekuja kutusaidia ndio tuweze kwenda pale mashinani kuhamasisha wananchi wetu jinsi ya kuweza kujizuia.
Tuingie kaunti ya Pokot Magharibi.